Kwenye eneo hili miaka 5 ijayo hadi 2030 ni Daktari Hussein Mwinyi. Hili tunalisema iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Unasikia wanazunguka huko, leo wako Pemba, watarudi Unguja, watakwenda Dar es Salaam, lakini shughuli Mheshimiwa Oktoba 29 iko pale pale. Na niwahakikishie wananchi, kila tunapokwenda, mimi nimekuwa nikizunguka Zanzibar nzima kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuangalia miradi, kuzungumza na wananchi, kusikiliza shida za wananchi, ili baadaye niziwasilishe kwa Mheshimiwa Rais azitekeleze, na amezitekeleza. Kila ninapokwenda Mheshimiwa Rais, wananchi wanakushukuru sana, wananchi wanakupongeza sana, na wananchi wanakuombea dua sana. Dua hizo na shukurani hizo zinafika kwa Mwenyezi Mungu, na naamini Mwenyezi Mungu atazisimamia hizo, na kwa nia njema na nia thabiti ulionayo juu ya Wazanzibari, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie utashinda ushindi wa kishindo na Chama cha Mapinduzi kitashinda vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kunipa fursa hii. Naomba sasa nikurejeshee uendelee na utaratibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia nipate kusema machache. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana.
Kwa hivyo biashara ifanywe ruksa, nyumba kujenga ruksa, vitu katika nchi vije ruksa.
Mapinduzi!